Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada. Ndugu zangu Waislamu na wasiokuwa Waislamu, karibuni tena katika da-WAA Mitaani. Hapa tuko Nyandarua County, mji unaitwa mji wa Ol'kalao. Hivi sasa tuko katika msikiti wa Ol'kalao kama unavyoona hapa. Mkono wangu wa kushoto kuanzia mwanzo tuko na ex-pastor, na wengine wanasema tusiseme hivyo, lakini itabidi tuseme hivyo hata kama wataumwa, kwa sababu kama ulikuwa kule tena wewe ulikuwa zaidi ya mchungaji.
Kabisa.
So itabidi wavumilie tu hivyo hivyo hata kama wanaona uzito katika mtandao. Kwa hivyo tuko naye Muhammad Waziri hapa, tukiwa katika mji wa Nyandarua Ol'kalao. Pia next tuko na imamu wa msikiti wa Ol'kalao hapa, ndiye atakayekuwa dalili yetu na mwelekezaji na atakayetutembeza katika mtaa huu wa Ol'kalao. Tunapoanza hizi shughuli zetu za da-WAA Mitaani, tumekuwa na shughuli za harambee inayohusiana na ex-pastor Waziri, na alhamdulillah tunaendelea vizuri. Tumebakisha
Kadogo sana.
Yeah?
Kadogo sana.
Kadogo sana.
Hata hiyo mtu mmoja anaweza maliza. Mtu mmoja tu mmoja idhina wa hadha aseme tu hiyo namaliza, anamaliza tu.
Naam, yani kufikia hapa sisi tumebakisha 30,000 ili ex-pastor alipe ile deni yake tu. So hiyo mtu mmoja tu anaweza, hata sio kitu. Yani already dola 1,700 tushapokea.
Kabisa.
Allahu Akbar. So Waislam, kama ninavyosema, upenda pia tunapofikia kiwango kama kile tunawajulisha, kwa sababu Twahidi Islamic Preachers sisi ni wana Twahidi, so lazima tuwe na uwazi, na hivyo ndivyo ilivyo. Kwa hivyo karibuni tena katika Da-WAA Mitaani. Lengo hasa ya kuwa hapa ni kufanya dawa, na pia kuna mzee wetu hapa anatuangalia hapa, wakati tunapopita pita, ni mzee ambaye anatufanyia kazi hapa msikitini. Alhamdulillah, tunashukuru. Mzee unaitwa mzee nani?
Elijah.
Elijah kohana atia?
Sina uru.
Niĩ njĩtagwo Wambũgũ. Nyumĩte Gĩthũrai 45.
45. Na niĩ nyumĩte Ol'kalou Nyandarua.
Nyandarua gũkũ. Mzee wangu unatukaribisha huku ama unasemaje?
Karibuni.
Oh, hapa unasemaje kuhusiana na Uislamu? Waislamu umonaga atia gũkũ?
Tũkoragwo hamwe nao, tũteithanagia mawĩra.
Nĩguo.
Na nĩ arata akwa mũno.
Koguo nĩ ũmendete?
Ndĩmendete mũno.
Na nĩkĩ mũthee wakwa ona ũtarĩ weciria to mũithigiti nĩ ũkĩingĩraga rĩ, wagĩte gwĩciria nĩkĩ gũtuĩka mũithĩramu?
Rĩu naho ihinda rĩtikinyĩte.
Rĩtikinyĩte.
Ihinda rĩakinya rĩa hĩndĩ ĩyo rĩ, gũtirĩ mũndũ ũgiragĩrĩrio nĩ ihinda rĩakinya.
Nĩ ihinda rĩakinya. Mũthee tũtaneherera no ũkorwo na kĩũria gĩa gũtũria ithuĩ aithĩramu.
Niĩ hatirĩ ũndũ ingĩhota kũmũria ithaa rĩrĩ.
Nĩguo.
Ndĩrenda kũrĩkia wĩra ũyũ wanyu.
Nĩguo.
Ona gũkũ guothe no niĩ ndĩrekire repair.
Nĩguo.
Na nĩ ngenaga nĩo.
Nĩguo.
Tondũ gũtirĩ handũ tũhĩtanagia nao.
Sawa, ithuĩ nĩ tũragũkaribisha kũrĩ ndini itũ na tũkauga nĩ tũkenete nĩ gũkorwo nawe na gũkorwo we nginya nĩ ũroka ũkaingĩra mũthigiti ũgathondeka mũthigiti. Nĩ kũrĩ andũ maugaga waingĩra mũthigiti kũiyũire majini. Kũrĩ jini wonete gũkũ?
Ai, gũtirĩ. Ona tũkĩrĩaga nao gũkũ. Ona hĩndĩ ya gũthĩnja nĩ manjĩtaga.
Mzee anasema hapa ndani hakuna jini, hakuna jini anaonaga hapa.
Si mimi ndiye naweka mabati huko, hakuna jini mimi kusaona hapa.
Kwa hivyo wale ambao wanasemaga msikiti kuna jini, hiyo Ni ukora na kushtua watu.
Hiyo ni uongo tupu. Hawa wachana na hawa.
Wewe kuna kitu baya ushawaiona kwa msikiti?
Hakuna.
Huyo ni mzee wetu anashuhudia kabisa msikitini mahala pazuri na Waislamu ni watu wazuri. Anasema pia wakati wanachija huwa wanawakaribisha, huwa wanakuja wanakula pamoja na Waislamu. So yeye hajaona ubaya wote wa Uislamu. Na wale husema kwamba kwa msikiti kunapatikana majini, mzee amezunguka hii msikiti, amefanya lipea huku, ni mmoja katika walio wajenzi wa hapa msikiti, na wakati wanajenga hajawahi kuona jini wala shetani.
Ndani ya msikiti. So yeye anasema msikiti ni mahala pazuri, ni mahala pa amani na hana matatizo na msikiti. Wakati ambapo Mungu atajalia ndio ataingia. Hiyo ni majaliwa ya Mungu, si ndio?
Haya, asante sana.
Asante sana mzee wangu, nashukuru sana. Mzee wetu huyo ni wa Githomo, ametuelezea kabisa. Kwa hivyo hizo itikadi na porojo za kusigizia msikiti watu waache. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Rahmatullahi wabarakatuh. Tu kama nilivyosema tuko katika matembezi hapa OL'KALAO. Hapa ni Nyandarua County. Sehemu iko na baridi, sio kama kule kwetu Githurai. Githurai gũtirĩ heho. Mũthuri ũngĩ wĩtagwo atĩa?
Njĩtagwo Elijah Kariuki.
Unaitwa Elijah. Hata hapa msikitini tumekuwa na mzee Mkulino anasema anaitwa Elijah. Unaposema unaitwa Elijah unanikumbusha nabii mmoja anaitwa Elijah. Nilisikia wimbo ukisema Elijah kiuma muciĩ arĩ na kĩeha. Unamkumbuka huyo?
Sana.
Yule alisema nĩgũkũgĩa ng'aragu ya mĩaka 3 na ngacoka mwamenya Jehova niwe Ngai. Sasa mzee wangu, wewe unaenda kanisa?
Naendanga.
Kanisa gani?
ACK.
ACK, ati ACK. Na dada yetu unaitwa nani?
Ann Wanjiru.
Ann Wanjiru, kũhana atĩa?
Kwega.
Nĩ ũthiaga kanitha?
Ĩĩ.
Karĩkũ?
Full Gospel.
Full Gospel. ACK Full Gospel. Ndugu yangu na wewe unaitwa nani?
Thomas.
Thomas, unaenda kanisa?
Yeah.
Kanisa gani?
ACK.
ACK. Sasa mimi nashangaa. Kwa nini hapa huyu aende ACK na wewe Full Gospel? Kwani kuna tofauti yoyote? Mimi nauliza, mshawahi sikia habari yoyote kuhusiana na Uislamu? Ha?
Hapana.
Ushawaiona Korani?
Hapana.
Wewe umeona Korani?
Hapana.
Na wewe rafiki yangu ushawaiona Korani?
Hapana.
Kwa hivyo hata Qur'ani hamjawahi ona. Mimi naomba tuwaoneshe kwanza ile, wachana na hii ya Kiswahili kwanza. Leta ya Kikuyu. Wambe one Korani theru. Reke tunengere muthuri uyu amirorere. Nyita menyite ũguo. Gũtirĩ ũndũ ũngĩka, nĩ ũramenya andũ maugaga wanyita Korani anga macaitani nĩ magũka, nĩ ta macaitani mũndũ wonete handũ. Watu husema oh, mashetani watakuja. Nĩ wamĩona wega?
Ndamĩona.
No ũhote gũthoma gũkũ? Tathomera arauga atĩa? Yaani ũmũthĩ ũyũ nĩ ũraremwo gũthoma lugha yaku?
Arema.
Anashindwa kusoma lugha yake.
Tathoma.
Hebu angalia hapa.
Atajua labda.
Tathoma ũguo mwanjio.
Ngai mwene hinya wothe nĩonaga ũrĩa mũgwĩka.
Ene. Eni, huyu anaelewa kabisa. Ngai mwene hinya wothe nĩonaga ũrĩa mũgwĩka. Ĩyo nĩ Korani kwa lugha ya Gĩkũyũ. Unaona? Kwa hiyo ni kuonesha Uislamu ni dini ya kila kabila, si ndio? Hivi kuna mtu anaweza kuwa na swali kuhusiana na Uislamu? Swali lolote kuhusiana na dini yetu ya Uislamu. Kuna mtu anaweza kuwa nayo?
Kwangu hapana.
Na wewe Yesu unampenda?
Sana.
Ushamsikia huyu bwana anaitwa Yesu? Alikuwa anaenda ACK? Alikuwa anaenda wapi?
Ako kila mahali.
Kila mahali. Leo nikiwaonesha mahala Yesu alikuwa akienda, mtamfuata? Maana kuna maneno Yesu anasema, naomba kidogo ukaribia hapa, mpatie waziri ashikilie hiyo kidogo, alafu ukaribie hapa. Waziri ama waziri jo kidogo, maana huyu alikuwa pastor. Huyu alikuwa mchungaji. Napenda uwaelezee vizuri. Huyu alikuwa mchungaji, amekuwa Muislamu juzi. Napenda uwaelezee vizuri kuhusiana na Yesu na dini ya Yesu. So karibu sana, kwa sababu ninapokuwa na wewe nataka uwafikishie kama wewe ulikuwa mchungaji hasa. Huyu amehubiri katika kanisa SDA miaka 13. Yaani ile ya mahubiri. Unajua watu hawajakuelewa unaposema miaka 13 umekuwa pale. Ni katika mahubiri. Hebu kidogo waelezee kidogo hapo inshallah.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya kipekee. Alafu pili nashukuru kwa ndugu zangu ambao pia wamekubali, wametusikiliza, wamekubali kutusikiliza. Wacha mimi niseme kitu kimoja. Unajua sisi sote tumeumbwa na Mungu.
Sijui kama ushaisikia katika hii dunia kuna mtu ameumbwa na shetani? Hakuna. Hakuna mtu yoyote ambaye ameumbwa na shetani. Shetani kazi yake yeye ni kupata kile kimetengenezwa aweze kuweka ile mambo yake ya kuwa feki. Kwa hiyo sisi sote, wewe na mimi, tumeumbwa na nani? Tumeumbwa na Mungu. Kuna mambo mengi ambayo huwa watu wanafundisha kuhusu Uislamu ya kwamba Uislamu ni mbaya, Waislamu sijui wanafanya mambo gani, lakini wacha tuseme hivi ya kwamba Uislamu ni dini ambayo huwa haina shida, ni dini ambayo imekubalika kabisa, na pengine sije mkafikiria tumekuja katika huu mji wenu kuwaletea fujo ama kuwaletea shida. Si hata Yesu pia alizunguka kupeleka ujumbe. Hata sisi pia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia alikuwa anatuamrisha pia kwamba tuweze kwenda kila mahali ili kuweza kuambia watu, kuwaelezea kwa mashauri mazuri na kwa mawaidha mazuri, sio kwa kuwatukana au kuwalazimisha wakuwe Waislamu. Hii ni message tumeweza kuileta, yule atakaipokea ni sawa. Mtu akikubali kukuwa Muislamu pia anakaribishwa katika dini hii ya Allah. Tuko pamoja, lakini hakuna mtu analazimishwa. Ni message ukiipata tu. Nafikiri Yusuf ameelezea kuhusu Yesu. Mimi nimekuwa katika dhehebu la Kisabato na nimefundisha katika miaka 13 katika kanisa la Kisabato. Nimekuwa maeneo ya Coast kule na naweza sema kwamba nimezunguka nchi mbalimbali kutangaza mambo ya Usabato. Lakini siku zote sisi ni watu wazima. Ukiona ya kwamba hii ndio njia ambayo inakuongoza katika ukweli, haina haja mtu akulazimishe, unaamua tu kuifuata wewe mwenyewe bila mtu kukulazimisha. Wala sio dhambi mtu kukuwa Muislamu, wala sio dhambi mtu kukuwa Mkristo. Hiyo yani wewe uko free, hatukulazimishi. Lakini nilipogundua ya kwamba hii miaka yote kumbe ninafanya kazi bure, kumbe nimeenda katika sehemu ambayo haistahili, njia ambayo sio njia sahihi, ndio nikaamua sasa kukuwa Muislamu. Na najua wengi mtashangaa kwa nini umekaa miaka mingi alafu unakuja unakuwa Muislamu. Ni kwa sababu kuna ukweli fulani ambao nimekuja nikaona katika Qur'an kuhusu Mungu mmoja, kuhusu dini ya haki, na nikaweza kukuwa Muislamu. Na tukiangalia pia Yesu katika mafundisho yake, Yesu katika mafundisho yake, si nyinyi mmesema mnampenda Yesu? Nafikiri sidhani kama kuna Mkristo yote ambaye anamchukia Yesu. Kuna mtu anamchukia Yesu hapa? Hamna. Hata sisi Waislamu pia kuna wakati mwingine mnaweza dhania ya kwamba tunamchukia Yesu au hatumpendi Yesu. Yesu kusema kweli tunampenda hata zaidi yenu nyinyi, na tunafuata mafundisho yake hata kuliko nyinyi. Sijui kama mnakubali au mnakataa. Sisi tunampenda Yesu hata kuliko nyinyi na tunafuata mafundisho yake kabisa yani. Sasa ameuliza swali, Yusuf ameelezea ya kwamba je, tukipata mahali fulani Yesu amefundisha hivi, tuko tayari kufuata vile Yesu amefundisha? Kufuata ni wewe mwenyewe uamuzi wako. Hakuna mtu atakulazimisha ufate. Lakini sasa nataka tumwangalie Yesu mwenyewe anatuambia nini katika kitabu cha Biblia. Hapa tuna vitabu vyote, tuko na Qur'an na tuko na Biblia. Kwa sababu sisi sote, kwa sababu tumekuja maeneo yenu, wacha tuangalie Biblia inasema namna gani. Tuangalie Yesu na yeye sasa, Yesu alituelekeza vipi? Ama mafundisho yake alituelekeza kwamba twende ACK ama twende msikitini ama twende wapi? Sasa wacha tumwangalie Yesu anasemaje kwanza katika Mathayo 11:29. Tumwangalie Yesu anasemaje. Mathayo alikuwa miongoni mwa wanafunzi wa Yesu. Mathayo alikuwa mtoza ushuru na alikuwa mwanafunzi wa Yesu na baadaye akakubali mafundisho ya Yesu na akakuwa pia mwanafunzi wa Yesu. Sasa wacha tusikize mazungumzo ya Yesu katika Mathayo 11:29, Yesu anasemaje? Nafikiri ni Biblia. Biblia sinaona mnaikubali na mnaipenda sana. Hili ni neno la Mungu, hatuna shida. Sasa 11:29 Mathayo inasemaje?
Jitieni nira yangu,
Sasa Yesu anasema tujitie nira yake.
mjifunze kwangu,
Kwa hiyo tunafaa tujifunze kwa nani? Kwa Yesu, si ndio? Ni Yesu anazungumza hapo, anasema kwamba tujitie nira yake na tujifunze kwake. Kwa hiyo wewe kama Mkristo na mimi pia kama Muislamu nafaa nijifunze kwa nani? Kwa Yesu. Ehe, endelea, malizia andiko.
kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo.
Sasa Yesu anasema ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Si ni kweli Yesu alikuwa mpole? Hakuwa mtu wa kupiga piga watu, hakuwa mtu wa mahasira mengi, hakuwa mtu wa kutukana tukana watu ovyo ovyo. Tuko pamoja? Hakuna Mkristo anakataa hilo. Tujifunze kwa Yesu kwa kuwa yeye ni mnyenyekevu na ni mpole wa moyo. Sasa kama ni tujifunze kwa Yesu, tuangalie sasa huyu Yesu. Kama Yesu umetuambia tujifunze kwako, hebu tuambie Yesu, mbona sisi tunatofautiana, kuna Waislamu na kuna Wakristo? Kwani Yesu wewe umetuambia tujifunze kwako, wewe ulikuwa ukienda wapi? Luka 4:16.
Luka 4.
Sasa tunajifunza kwa Yesu.
Akaenda Nazareti.
Sasa Yesu, andiko linasema Yesu akaenda Nazareti, Mahali alipolelewa.
Alipolelewa. Na siku ya Sabato, Bwana Yesu akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Na siku ya Sabato Kwa hiyo siku ya Sabato Yesu aliingia wapi? Katika sinagogi. Si tuko pamoja? Katika Sabato aliingia wapi? Katika, unajua sinagogi ni kitu gani?
Ni kama nini?
Pengine kwa ufahamu wako sinagogi maybe unaweza elewa ni mahali gani ama ni kitu gani? Haujaelewa bado. Madam, unaweza tuambia sinagogi ni nini, ama pengine ni mara ya kwanza kusikia hii jina sinagogi? Ama kuna mtu ashakuambia maybe kukuelezea? Kwa hiyo bado mjajua sinagogi ni nini. Lakini sasa tunaambiwa kwamba kama desturi ya Yesu aliingia wapi? Katika sinagogi. Sasa nashukuru, unajua hakuna mtu ambaye anajua kila kitu. Kama desturi ya Yesu, kumbe siku ya Sabato alikuwa anaingia katika sinagogi. Na tumepata pale juu Yesu anatuambia tujifunze kwake, kwa kuwa yeye ni mpole na mnyenyekevu wa moyo. Na sasa kumbe katika fundisho lake moja ni kwamba alikuwa akiingia katika sinagogi kila Sabato, anaingia katika sinagogi kufanya ibada. Sasa hebu tuangalie hii sinagogi maana yake ni nini. Unajua Biblia uzuri wake, kila neno ambalo ni gumu limeweza kuwekwa wazi, linakuwa rahisi kwa watu wote wapate kuelewa. Sasa mwisho wa Biblia huku nyuma kuna maneno magumu ambayo yamewekwa vizuri ili kama kuna mtu hajaelewa anaweza kuelewa. Sasa tuangalie sinagogi maana yake ni nini. Angalia, soma msomaji sinagogi.
Maelezo ya maneno ya Biblia.
Naam.
Sinagogi maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Ndio. Kwa hiyo sinagogi ni, hebu nataka kila mtu asome. Hebu soma hapo ndugu yangu.
Hebu soma hapo mzee wangu.
Si unaona hapo mahali kumepiga mstari sinagogi, si unaona?
Eh.
Madam, si nafikiri madam una nini? Si umeona msikiti wa Wayahudi. Sasa kumbe ilivyokuwa desturi ya Yesu, katika Sabato alikuwa anaingia msikiti wa Wayahudi. Tuko pamoja? Sasa nauliza hivi, kati ya Yesu, kati ya sisi Waislamu na nyinyi wa Kristo, kina nani wanafanya ibada katika msikiti? Waislamu. Umejibu vyema ndugu yangu. Kwa hiyo Yesu kama desturi yake alikuwa anaingia katika sinagogi ambayo ni msikiti. Kwa hiyo alikuwa anafanya ibada kwa msikiti. Ina maana Yesu alikuwa katika dini gani? Tuko pamoja?
Ya Kiislamu.
Si Biblia imetuambia sinagogi ni msikiti wa Wayahudi? Kwa hiyo moja kwa moja tunaona kwamba kama Yesu alikuwa anafanya ibada kwa msikiti, yeye alikuwa katika dini gani?
Ya Waislamu.
Ya Uislamu. Na pale katika Mathayo 11:29 andiko limetuambia kwamba tujifunze kwa nani? Kwa Yesu. Sasa mko tayari kufuata dini ya Yesu? Mko tayari kufuata dini ya Yesu? Maana Yesu alifanya, hakuna hata andiko moja. By the way, unayenisikiliza na unayenitazama, tuko na ndugu zetu hapa na tunahojiana vizuri kwa ukarimu na kwa upole, na hivi ndivyo Uislamu unavyotuamrisha. Nimeleta hiyo hoja kwa sababu katika maandiko yote, nimekuwa katika kanisa miaka yote, sijakuonana na hata andiko moja kutoka kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo. Hakuna andiko hata moja ambapo Yesu ameingia kanisani. Hamna andiko hata moja linaloonyesha kwamba Yesu alikuwa anaingia kanisani. Hamna. Lakini andiko Yesu alifanya ibada katika misikiti lipo. Luka ni 16, sinagogi, tumeona wazi kabisa. Tuko na ndugu zetu hapa, tunawaelezea, tunawapatia ujumbe. Wao wako na uamuzi, lakini tunawaelezea kwa unyenyekevu na kwa upole ya kwamba sijui kama ndugu yangu una andiko lolote ambalo linaonyesha kwamba Yesu aliingia kanisani. Madam, Tangu uanze kusoma Biblia ushakutana na mahali popote Yesu ameingia kanisani?
Hapana.
Andiko linasema kwamba Yesu alikuwa akiingia kanisani.
Sijaisikia.
Haujawahi sikia, lakini wewe unaenda kanisa?
Ndio.
Okay, ni sawa. Hatuko hapa kulazimisha mtu kusilimu, tunahojiana vizuri kwa upole na kwa unyenyekevu. Kwa hiyo hakuna andiko lolote ambalo linaonyesha kwamba Yesu aliingia kanisani, hamna. Lakini ndugu zetu hawa tumeona kwamba wengine ni ACK, unaona wengi ni ACK. Kwa hiyo wao kama desturi yao huenda wanaenda kanisani, lakini ukimwambia Mkristo yote nionyeshe andiko mahali popote katika Ufunuo ama katika Mwanzo, kitabu chochote pale linalosema kwamba Yesu aliingia kanisani, hilo andiko mimi nimekaa kanisani na sijaliona, na sidhani kama linaweza patikana. Kwa hiyo Yesu anasema kwamba tujifunze kwake, na tumeona kwamba yeye alikuwa anaingia katika msikiti wa Wayahudi ambao ni msikiti tu wa kawaida na ibada zinafanyika huko. Sasa ndo nawauliza ndugu zanguni, hii mambo ya kanisa sijui mlitoa wapi? Kuna mtu alikwambia Yesu anaingia kanisani?
Unajua sasa ni vile tulikuta watu wanaenda.
Watu wanaenda. Na wewe ukaona pia
tukawafuata.
Naam. Anaposema wamekuta vile watu wanaenda, sasa na mimi nakwambia usizoe kufuatafuata watu. Watakupeleka pabaya. Andu magũgũtwara handũ horu ĩ. Wagĩrĩire we kwanza mũgĩkũyũ etagwo mũgĩ kũrĩ ũyũ. Ũhũthĩre ũgĩ ũcio waku ũmenye ka harĩa ũrabuata rĩ nĩ hagĩrĩire ka hatiagĩrĩire. Wakorintho wa kwanza 11:17. Hii kidogo ni nyundo hiyo. Wakorintho wa kwanza 11:17.
11:17.
Naam.
Inasema hivi.
Bado tuko Da-WAA Mitaani, hapa ni OL'KALAO, Nyandarua County. Mmemsikiza XPASTOR Waziri akitoa vitu vyake hapa, na tunazidi kusaidiana kufikisha ujumbe wa maalina ila albalaghul mubin. Nisomee.
Lakini katika kuagiza haya, si wasifu ya kwamba mnakusanyika.
Yani haha Paulo arauga ndakũmũhe ngumo nĩ gũkorwo nĩ mũtũnganaga, mnakusanyika,
si kwa faida,
mũtikoragwo mũkĩona faida, Tigagia nĩ hathara theri mũrogotaga kũ nĩ kũ kũu gũkoragwo na hathara.
bali kwa hasara.
Ndio.
Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani,
nĩ gũkorwo rĩrĩa mũgũtũngana kanitha-inĩ,
nasikia kuna faraka kwenu,
mũtiguanaga. Nĩguo ũrakorwo ũyũ nĩ Full Gospel, ũyũ ũngĩ nĩ ACK, ũrĩa ũngĩ nĩ PCA, KAG, Gaboronokia, Maranatha, Mũkũrinũ, othe matinyitanĩte. Unaona? So kanisani hakuna faida, kuna hasara kwa sababu hampatani. Catholic haelewani na kwanza Full Gospel, at least ACK wanaweza elewana na Catholic.
Kama mbuzi na chui pia.
Catholic na SDA hatari sana. Hawaelewani kabisa.
Bangi na polisi.
Si unaona? So hapa unakuta hamuelewani, kule kuna hasara. Na ndio unakuta Yesu miaka yake yote. Hata zama za Yesu hakuna nyumba inaitwa kanisa. Kanisa ya kwanza ni ya Mroma. Imejengwa pale Italy. Inaitwa Saint Peter. Nyinyi wengine nyote Wakatoliki wanasema nyinyi ni makafiri wa Katoliki kwa sababu mliasi kanisa ya Katoliki. Kwa sababu wo Protestanti wali protest wakatoka katika kanisa ya Katoliki, lakini kanisa ya kwanza duniani ni Catholic. So mimi najua ndugu zangu kwamba kule mko hamko katika haki, na mkiendelea kufuatilia Ukristo, sikiliza maandiko hapa. Andiko la mwisho ni kama kuna mwenye swali aulize, na kama hakuna tutembee kwenda kufikishia wengine. Wakorintho wa kwanza nini 15:18. Aka bado kama Muislamu aka. Mtoto akui Mkristo. Aka bado kama Muislamu, aka ni ketu.
Kila kizaliwa na
Naam.
Inasema hivi.
Ndio.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo,
waliolala katika Kristo, ukiondoka katika hii dunia ukufe katika Ukristo, mtakuwa mmepotea.
wamepotea,
Sasa sijui mwasemaje dada usilimu umuthi uyu uri tugwite Fatuma Wanjiru urauga atia? Tukuhe bui bui oro riu wikire. Ndeto ĩyo ũramĩona atĩa kana nĩ ũgwĩciria?
Nĩ ngwĩciria.
Ũhoro ũcio wĩcirie mũno. Mũthuri ũngĩ nawe ũrauga atĩa? Tũkũhe kanjũ ta Jesu. Jesu ekĩraga ta ithuĩ.
Heo ihinda.
Ũheo ihinda, na rĩu ihinda ũrĩ narĩo. Ĩ nawe mũthuri ũngĩ no ũkorwo na kĩũria ka gũtuĩka mũithĩramu?
No twambire tũheo ihinda.
Wambe ũheo ihinda. Kĩũria ndũrĩ?
Ndirĩ kĩũria.
Wanasema tuwape muda, na ilivyo kwa uhakika la ikraha fi din, hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini. Ujumbe ushafika. Sisi tukifikisha ujumbe tunamwambia Allah, ya Rabbi, shuhudia ya kwamba ujumbe tumefikisha. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunazidi kuingia katika soko hii. Hii ni soko la hapa OL'KALAO. Tunatembea kutangaza la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, maana hayo ndio malengo hasa katika dini yetu, kutembea na kutangaza Uislamu, kwani kama ninavyowakumbusha kila wakati, Uislamu ndio dini, na ukifuata dini isiyokuwa ya Kiislamu ndĩgetĩkĩrwo harĩ we, na mũthenya wa kĩama ũgakorwo ũrĩ na hathara ĩmwe nene mũno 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 tena mũno. Koguo ũngĩenda ũtongorio ũtuĩke Mũithĩramu. Habari gani brother?
Mzuri sana.
Mimi naitwa Yusuf, wewe wĩtagwo atĩa?
Kwa.
Ngoja kidogo.
Anaongea na simu kidogo. Madamu karĩ kĩ wagĩtigĩra thiĩ na mbere na kũrĩa o kahora, gũtirĩ mũndũ ũngĩingĩrĩra shughuli hiyo yaku muhimu, nĩgũkorwo ni shughuli muhimu hiyo. Tunataka tusilimishe huyu ndugu yako, tunataka tusilimishe huyu ndugu yako akuwe Muislamu. Wasemaje?
Iko sawa.
Iko sawa. Na wewe?
Hadi mimi.
Wewe utakuwa Muislamu?
Eh.
Kweli kabisa?
Mm.
Uko tayari?
Mm.
Ukweli? Ukweli uko tayari?
Eh.
Kama uko tayari mimi nakusilimisha hapa hapa na tunakuletea buibui. Sawa? Haya, sema bismi.
Sio mbele ya watu.
Eh? Unajua uko na swali unaweza kuwauliza Waislamu?
Mingi sana.
Eh?
Mingi sana.
Hebu uliza moja.
Is it Moses was a Muslim?
Anauliza swali nzuri. Anauliza kama Musa alikuwa Muislamu. Mimi kulingana na Biblia naona he was a Muslim. Hebu karibia hapo, kaa hapo Saidi. Kaa hapo tu karibu na dada hapa. Huyu dada atasilimu tu siku moja. Pole pole. Kitabu cha nini? Kutoka 34:8.
Kutoka 34:8. Kutoka.
Tũkũmũhe ũhoro mũno mathĩ. Tũkĩte kũheana ũhoro kiugo kiumbũro. Nĩ kiugo kĩa Ngai. Sawa.
Musa akafanya karaka.
Musa akafanya karaka.
Akainamisha
ni rukuu. Mathĩ ithuĩ twĩtĩkĩtie anabii othe a Ngai. Gũtirĩ mũnabii tũrarega nĩ tũgũka harĩ we. Akafanya karaka, ehe.
Akainamisha kichwa chake hata nchi,
Agĩturumithia ũthiũ wake thĩ,
akasujudu,
akihoya, ehe.
Akasema.
Kumbe Musa wakati anaomba uso wake anaweka wapi?
Chini.
Kina nani wanafanya hivyo?
Muslims.
Kwa hivyo Musa anaonesha alikuwa nani?
Muislamu. And what about Abraham?
Eh?
Na Abraham.
Ibrahimu 17:3 kitabu haitwi Abraham. Abraham Mungu alibadilisha hiyo jina, hiyo ni jina ya Wakristo. Mungu anamuita nani? 17:3.
Abrahamu akaanguka kifudifudi.
Unasikia andiko linasema Abrahamu akaanguka kifudifudi ama akaguzisha uso wake chini. Ehe.
Mungu akamwambia akasema,
Mungu akamwambia akasema,
mimi agano langu nimefanya nawe,
mimi agano langu nimefanya nawe,
nawe utakuwa baba wa mataifa mengi,
na wewe utakuwa baba wa mataifa mengi,
wala jina lako hutaitwa tena Abraham,
na hautaitwa tena Abrahamu. Unasikia dada, usimuite tena Abrahamu, haitwi hivyo, wala jina lako hutaitwa tena Abrahamu,
lakini jina lako litakuwa Ibrahimu.
Unasikia ataitwa nani?
Ibrahimu.
Na yeye anaabudu Mungu uso wake ukiwa wapi?
Chini.
Yaani anabii aya othe areki othe a Ngai marĩ Aithĩramu. Yesu namjua?
Eh.
Unampenda?
Si ndio?
Yesu anasema hivi 14:6 Yohana.
Yohana 14:6.
Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Dada yangu, kwanza ukuniambia unaitwa nani?
Margaret.
Eh?
Margaret.
Margaret. Yesu anasema mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Unaamini hivyo?
Aje?
Yesu ndiye njia, ukweli na uzima.
Eh.
Kabisa, hawezi kwenda kwa Mungu isipokuwa ufuate nani?
Hapana, ni Mungu, sio
Yesu ndiye anakufikisha kwa nani?
Kwa Mungu.
Ukifuata Yesu utafika kwa nani?
Kwa Mungu.
Kama Yesu alienda kwa kanisa, na wewe uende wapi?
Mimi sijui kama alienda kanisa.
Haujui, si ndio?
Eh.
Hebu tukuoneshe alienda wapi. 4:16 Luka.
Luka 4:16.
Wewe dada Margaret usilimu tukuite Fatuma. Tena wewe uko jirani ya msikiti hapa. Soma andiko.
Akaenda Nazareti.
Yesu akaenda Nazareti.
Hapo alipolelewa.
Nani hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
Na siku ya Sabato.
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kumbe Yesu kama mtuo wake, desturi yake alikuwa anaingia katika
sinagogi.
Anti sinagogi.
Akaenda Nazareti.
Ndio.
Hapo alipolelewa. Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
ndio ndio Umesikia anaingia katika Unaijua?
sinagogi.
Hebu muoneshe dada, dada amesoma huyu.
Amesoma.
Huyu sio akubalo, anajua kusoma. Sinagogi Biblia inasema ni nini?
Hapo nimeunderline.
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu alikuwa Myahudi anaingia ndani ya wanaoingia kwa msikiti wanakuwa dini gani?
msikiti ya Muislamu.
Kwa hivyo Yesu anakuwa Na wewe Margaret, kama unampenda Yesu itakubidi ukuwe nani?
Muislamu. Muislamu.
Uko tayari?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Na si ulikuwa umesema uko tayari, leo umeona Yesu anaenda kwa msikiti unasema hapana?
Hapana.
Eh? Yesu alikuwa anaenda kwa msikiti na Yesu alikuwa Muislamu.
Kwingine.
Na hakuna hata nabii mmoja alikuwa Mkristo. Gũtirĩ ona ũmwe.
Even Hosea.
Wewe unionyeshe mmoja tu aliyekuwa Mkristo. Mimi leo natoa hii kazi naenda kanisani. Hakuna hata mmoja. Wote Waislamu wanaenda msikitini.
Na Isaia.
Wote. Hakuna mtu alikuwa Mkristo hapa. Hatujaona Mkristo wa pekee ambaye yuko kwa Biblia ni Paulo. Yule Paulo na Sila waliomba milango, huyo peke yake tu ndiye aliyekuwa Mkristo.
Apostle.
Wengine wote walikuwa Waislamu. Yesu Muislamu anaenda msikitini akiabudu. Angalia Yesu aliomba vipi? Mathayo 26:39. Anza 36.
Nĩndĩroka.
Naam.
Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani itwayo Getsemane.
Nake Jesu Nake Jesu agĩthiĩ hamwe na arutwo ake nginya bustani-inĩ ĩrĩa yetagwo
Getsemane.
Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akĩra arutwo ake, Ikarai haha o nginyagia thiĩ harĩa ngahoe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo,
Jesu akĩoya Petro na ciana iria igĩrĩ cia Zebedio.
Akaanza kuhuzunika na kusononeka.
Jesu akĩrika nĩ kũingĩrwo nĩ ihoru na gũtumbunyĩka ngoro.
Ndipo akawaambia,
Nĩrĩo Jesu erire arutwo ake,
roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa.
Ngoro yakwa ĩkũigua ĩrĩ na ihoru rĩingĩ o nginyagia o ta ingĩkua.
Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Ikarai haha mwĩhũge hamwe na niĩ.
Akaendelea mbele kidogo,
Jesu agĩthiathia hanini,
akaanguka kifulifuli, akaomba akisema,
agĩturumithia ũthiũ wake thĩ akĩhoya akiuga. Koguo Jesu ahoyaga Ngai aturumithĩtie ũthiũ wake kũ?
Thĩ.
Ũguo nĩguo mũhoyaga kanitha-inĩ?
Aca.
Kanitha-inĩ mũhoyaga rĩngĩ mũturĩtie maru kana mũikarĩte thĩ, nona? Koguo Jesu arahoya ta andũ arĩkũ?
Ta Ithĩramu.
Koguo korwo nĩ wendete Jesu mangĩ ũtuĩke ũ?
Mũithĩramu.
Ĩni ũrona atĩa tũgũthirimithio ũmũthĩ?
No rũciũ.
Na mũkũrũ harĩa arauga, "Ah, rĩu marĩkĩ nĩ athiĩ." Mũkũrũ nĩ agwĩtĩkĩrĩte ũthirimu no auga rũciũ na ndini ya gĩithĩramu ti ya kũlazimisha. We mũthenya ũrĩa ũrĩkorwo ũrĩ tayari rĩ nĩ ũkaribishe.
Nĩ ũkaribicĩtwo.
Ĩni tondũ ndũngĩgĩthiĩ handũ ngoro yaku ĩtetĩkĩrĩte, no nginya ngoro yambe ĩtĩkĩre nĩguo. No ũhoro nĩ waigua Jesu arĩ ũ?
Muislamu.
Asante sana, karibu sana na sisi tunashukuru kwa muda wako. Haya, karibu sana. Haya, huyo ni dada yetu Mage. Tumemfikishia ujumbe kwa kadiri tuliowezeshwa. Tuko hapa sokoni. Imamu anatuelekeza hapa.
Jambo. Ni kidogo. Tuko nao wageni tukasema wakusalimie kidogo. Yeah, tujuane. Yeah.
Naam. Kwa hivyo tuko hapa sokoni katika njia ya kutangaza Mungu wa kweli la kutangaza Uislamu. Mzee anasikia kutangaza Mungu wa kweli akaniangalia kweli. Mzee turatangatha Ngai.
Tondu Ngai ũcio ũrahunjia nĩwe hunjagia. Gĩo gĩatũma ndigwo atĩrĩrĩ, woka kũnjĩrĩra ũngĩ kana ũrĩa hunjagia.
Ngai ũrĩa ũmwe, Ngai nĩ ũmwe.
Ndũkĩrwo nĩ ũndĩ mũhunjia toguo ũrahunjia.
Ni no ndũramenya.
Kĩndũ kĩa mbere nyambe ngũkocoe tondũ harĩa hena mũhunjia. No mũhunjia ũrĩa hau ũrahunjia. Rĩu rĩ woka wahunjia rĩ, rĩu ingĩkũigua atĩa no mũhunjia ũrahunjia harĩa. Rĩu woka waingĩra mũndũ ambaga gũthiĩ kũhũra raundi ĩmwe ũgacũthĩrĩria.
Niĩ ndarehwo nĩ mwarimũ.
Protocol.
Tini nderehe. Ndarehwo nĩ mwarimũ ambaye ũrĩa nĩ mwenyeji haha.
Ti nĩ mũhunjia nawe mũhunjia mwena ũyũ
na niĩ ndĩrauga atĩrĩrĩ, ũrĩa mũhunjia hamwe nawe rĩ, nĩ mũrĩte njĩra, no nginya tũmuonie njĩra. To njĩra ya ma ya Jesu arĩ mũithĩramu.
Wakorwo nĩwe njĩra. Wakorwo nĩwe ũkũnyonia njĩra.
Mzee huyu amekataa kabisa, amesema abaki katika ile njia yake potofu ya Ukristo. Maana unajua ukibaki Mkristo umepotea, kwa sababu maandiko yanasema katika Wakorintho wa kwanza 15:18 Wakristo wote wamepotea. Na pia wachungaji, ananionyesha mchungaji uko pale, na wachungaji tunajua kazi yao kupoteza. 51:56 kitabu cha Yeremia. Biblia inasema ukifuata pastor ni wora ugathiĩ gũikio mwaki-inĩ nĩ kũhĩa ũkahĩa, to mapasta nĩ gũtĩ mateaga andũ njĩra. 51:56.
51.
56.
Yeremia.
51:56. Gĩtĩ gĩa cira Ngai nĩ atũnengerete. Soma andiko.
Yeremia Maisaya.
Yeremia 51:56.
51 6.
51:6.
Ni Isaya ama ni Yeremia kaka?
Yeremia 56.
56. Inasema hivi, watu wangu wamekuwa kondoo waliopotea,
Watu wangu watu wa Mungu wamekuwa kondoo waliopotea, wachungaji wao Kwa hivyo ukiona mchungaji sokoni, wachungaji kazi yao kupoteza.
wachungaji wao wamewapoteza.
Wanaoongoza ni mashehe. 12:40 Nehemia. Ni Biblia inasema wachungaji kazi yao kupoteza. Soma 12:40 Nehemia. Na ndio hamjawahi kuona Waislamu wakihubiri sokoni. Leo tumekuja kuambia ukweli, na ukweli unauma sana. Lazima tuwaambie kulul haq wala ukana mulan. Soma andiko.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao.
Ndivyo walivyosimama mikutano miwili yao.
Walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Walioshukuru nyumbani mwa Mungu.
Na mimi Nehemia.
Na mimi Nehemia.
Na nusu ya mashehe pamoja nami.
Biblia inasema wanaopatikana katika nyumba ya Mungu ni mashehe. Tuzidi kwenda kwenda. Ukifuata mchungaji unapotea, utachomwa, ukatuweka chips ya mwakile. Mapasta kazi yao kupoteza. Hiyo ni maandiko Yeremia 51:6, msome. 56. Ndoĩ andũ matithomaga Biblia, nĩ gũthomerwo. Mũthome Biblia, mwaga gũbuata Biblia, mũrĩteagwo nĩ mapasta aya maramũhunjĩria makamũte njĩra. Ta rĩu rĩrĩa kũrarĩ corona, kũrĩ pastor ũrahonanagia? Othe arĩa matũraga mahonanagia nĩ marorĩte nĩ ũndũ wa corona, kuonania andũ aya nĩ gũtũiya matũraga matũiyĩte. Kuma corona yoka, pastor othe arĩa mekaga magegania othe marehitha. Koguo mumenye ma namo ma nĩ makũmũiga huru. Yesu anasema mjue kweli, nayo kweli itaweka huru. Kwa hivyo mkitaka kujua kweli mfuate Yesu. Na ithuĩ tũtiramwĩra mũtigabuate Jesu. Jesu nĩ abuatwo. To Jesu ũrutani wake warĩ wa ma na waumĩte kũrĩ Ngai. No ũrutani wa ahunjia wa thikũ ici mahunjagia nda, matihunjagia kiugo kĩa Ngai. Mangĩhunjia Jesu ũrĩa wa ma nĩ manotwo nĩ ũtũũro wa tene na tene. No ahunjia matihunjagia Jesu, mahunjagia nda. Arenda ahunjie ndagĩka 20 kana 30, acoke athiũrũrũke na kondo gũkũ akĩronganagia maciringi gũkũ. Macindwo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Koguo nĩ tũrathiĩ na mbere, tuko kufikisha ujumbe na kueleza watu mambo ya kweli. Wagĩthoma tũrakwĩra ũtuĩke mũithĩramu, ndiorauga atĩa? Reke njũke hanini twaranĩrie.
Ndingĩrauga kũbingana nawe niĩ ndũkaneane tũcio niĩ ndirĩ gũkora harĩa uma wethi ũkahunjie.
Ithuĩ tũtirabingana, nĩ ũhoro wa Ngai.
Ĩra andũ aya angĩ othe gũtirĩ ũhoro wa Ngai ũraria, reke ĩra andũ aya angĩ othe ũhoro wa Muhammad no mwĩre wega.
Niĩ ndĩraria wa Jesu to Jesu arĩ mũithĩramu.
Tafadhali.
Jesu arĩ mũithĩramu, ona ũngĩthoma gĩkũnjo kĩu gĩaku rĩ.
Mungu ninakataa mambo hayo usemayo.
Wapi nionyeshe leo nikuwe Mkristo kama wewe. No kuohwo nguo kĩremba, nyonia handũ hau tũtikanjadiliane. Ũnjohe kĩremba.
Na mbere rĩu nĩndaregana na inyuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Rĩtwa rĩa Jesu rĩtingĩka ũndũ. Jesu we mwenyewe nĩwe kiugo, no rĩtwa gũtirĩ ũndũ rĩngiuga.
Nĩ ũrathiĩ nĩ rĩgwĩka, no akorwo ĩtingĩka ikara o hau.
Ai, no njikare haha na hunjie mũno, no nĩũramenya kawaida gakwa niĩ nyuma kũhĩtũkĩra, koguo ndingĩtinda haha.
Ikiwa unamjua, unamfahamu, waacha kubishana na neno la Bwana.
Ndiyo mama. Huyo ni mama tena. Biblia inasema wanawake wasihubiri, huyo ndiye anahubiri. Nĩguo Kristo ũcio. Eni, matuona no nginya maikare mamakĩte. Biblia inasema nini kuhusiana na wanawake kuhubiri? Twende kitabu cha Wakorintho wa kwanza 14:34. Leo lazima tuwape ukweli. Hapa ni sokoni, ujumbe unapata, ndio watu wajue Uislamu pia ni dini ya kweli. Wanawake wanafaa kuhubiri. Soma.
14:34.
Ndio.
Wanawake na wanyamaze katika kanisa,
Wanawake wanyamaze katika kanisa,
maana hawana ruhusa kunena,
maana hawana ruhusa kunena, bali wanawake watii.
bali watii kama vile inavyo Taurati nayo.
Ndivyo hivyo. Sasa hivi hata nashangaa wachungaji wanahubiri. Ndugu yangu jambo.
Si jambo mimi.
Wakati wa corona uliona mapasta wakifanya wakihubiri?
Sikuwaona ndugu yangu mimi.
Si walitoroka?
Wote walienda missing.
Walienda mission, waliokuwa wakifanya miujiza, wanaponya viwete, vipofu, walikuwa wapi?
Wote bana, wote walikuwa wameenda wametoweka.
Wametoroka. Kumaanisha ile miujiza yao ni ya kweli ama ni ya uongo?
Hapo siwezi sema, lakini
Sasa ndugu yangu unaitwa nani?
mimi naitwa Moses.
Moses, wewe ni Muislamu?
Hapana, mimi si Muislamu mimi.
Na unaonaje leo tukufanye Muislamu?
Hapana, hapana, siwezi kubali kusilimu kwa sasa. Lakini labda wakati mwingine.
Kwa nini usisilimu?
Asi amini wa dini ya Kikristo.
Inaitwaje?
Mi ni wa AIPCA.
AIPCA. Yesu alienda hiyo?
Mi siwezi kuambia lakini
Hebu tuulize Yesu alienda wapi?
Yesu goja kwanza huyu akinieleza mi najua namna gani.
Utamfuata Yesu? Hii kitabu nakijua?
Hii ni Korani.
Hii.
Hii ni Biblia.
Hebu angalia hii ni kitabu gani?
Hebu fungua, fungua, fungua.
Wacha aone vizuri.
Hii ni Biblia kweli?
Hebu angalia.
Kweli hii ni Biblia, mi naona hivyo.
Ni Biblia. So yale hii ndio Korani.
Hiyo ndio Korani.
Hebu mfungulie.
Korani naona, Korani naona.
Unaona Korani?
Imeandikwa hapa kwa lugha ya Kiarabu, hapa kwa lugha ya Kiswahili, na kuna pia imetafsiriwa na Kikuyu.
Umeona hiyo? Kuna paka Korani dhelu. Sasa tuangalie Yesu alienda wapi? 4:16 Luka.
4:16 Luka inasema hivi, 4 mstari wa 16.
Ndio.
Niambie maana ya nini? Ya la ilaha illallah.
Tutakueleza.
Sawa.
Sawa.
Ndio.
Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa,
Yesu akaenda Nazareti, na ni hapo Nazareti Bwana Yesu kalelewa.
na siku ya Sabato
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi
akaingia katika sinagogi.
kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu anaingia katika nini?
Anaingia katika msikiti.
Katika msikiti. Na wewe kama ni mfuasi wa Yesu itakubidi uingie wapi?
Uingie msikitini lakini
Lakini wewe hauendi msikitini, unaenda
mi naenda kanisani juu mi nafuata dini yenye nilikuta mamangu akifuata, watu wetu wakifuata.
unafuata nani huyo? Kwa hivyo haufuati Yesu, unafuata mama yako.
Hapana, si ati nafuata mamangu, mi nafuata roho yangu.
Ulikuta baba yako na mama yako wakifuata hiyo ndio ukafuata.
Wakifuata na mi nikafuata sababu
10:36, 10:36 Mathayo, sikiliza maandiko.
10
36 Mathayo.
10:36 Mathayo.
Ndio.
Inasema hivi, na adui za mtu
Inasema nini? Na avoshia mundu adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
ni wale wa nyumbani mwake. Apendaye baba au mama kuliko mimi hanistahili.
Ndio. Kumbe inafaa upende Yesu kuliko baba na nani?
Na watu wa nyumbani.
Na Yesu tumeona alikuwa anaenda wapi?
Anaenda msikitini pale.
Kwa hivyo ukipenda Yesu utaenda wapi?
Utaenda msikitini labda ama
Lakini ukipenda mama yako na baba yako utabaki wapi?
utabaki tu huko, ni wapi huko?
Na ukikataa Yesu siku ya kiyama unaenda wapi?
Si unaenda tu ahela jehanamu.
Jehanamu. Kwa hivyo ukimkataa Yesu unaenda jehanamu.
Unaenda jehanamu kule unaungua bana, kaka ndugu yangu.
Sasa wewe unaonaje, uko tayari kuugua bana?
Hapana, mi siwezi ungua lakini mi namfuata nafuata Yesu.
Kama uko tayari kuugua umfuate nani? Ukifuata Yesu utaenda wapi?
Mtu utaenda mbinguni.
Katika ibada, nyumba ya ibada utaenda kuabudia wapi?
Utaenda msikitini.
Je, wasemaje ndugu yangu leo ufuate Yesu? Achana na baba na mama. Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa baba ama afiki kwa Mungu isipokuwa kwa kufuata Yesu. Wasemaje?
Mi nasema hivi. Juu kwa sasa hapa hivi mi niko katika shughuli ya biashara.
Naam.
Mimi na msikiti iko pale.
Ndio.
Mi nitajua ile siku nitakuja kuwatembelea ndugu yangu.
Sawa, na mimi nashukuru sana. Umezungumza vizuri kama watu wawili wazima. So tunashukuru sana.
Bana.
Wewe ukijisikia msikiti unauona uko karibu na sisi, unakaribishwa sana.
Bana.
Na huyu ndiye kiongozi wetu wa msikiti, ndiye imamu hapa. Imamu hapa msikiti ya OL'KALAO. Ukiwa tayari utamuona tu. Karibu sana.
Lakini hujaniambia maana ya la ilaha illallah.
La ilaha illallah maana yake ni kwamba 12:29 kitabu cha Matendo ya Mitume. Nini? Marko, hiyo ndio maana ya la ilaha illallah.
La ilaha illallah.
Ndio. Ameuliza swali.
12:29.
Ndio.
Marko.
Aya, Yesu akamjibu, ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli,
Yesu akajibu, amri ya kwanza ndiyo hii, sikia Israeli, Bwana Mungu wetu Ngai omwe, la ilaha ila la, ndio kwamba hapana apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja.
Bwana Mungu wetu ni Bwana mmoja.
Gutire wagĩrĩire kũgocwo na kũhoywo tigagia Ngai.
Moja.
Hiyo ndio la ilaha ila la.
La ila la na udhililazila sijui ukateluna.
Hizo sasa, hizo hatujajua ni nini. Hizo sasa ni lugha za dini ambazo wewe unajaribu kuzungumza. So hizo tafsiri za lugha za dini za dini, lakini tunakukaribisha kwa Uislamu, sawa?
Inaonekana wewe si mbaya sana katika hizo lugha.
Mi nitakutembelea, mi nasikizaga hadi ile radio fulani nikiwa huko tao.
Karibu sana. Sawa sawa. Sawa, karibu sana.
Fiti fiti.
Anasikiza paka redio fulani huyo akiwa tao. Kwa hivyo ndivyo hivyo, tunazidi kutembea na kuwaeleza watu mambo ya dini ya Kiislamu. Naona jamaa wa Airtel anatuona anaangalia kona. Sijui kwa nini anaangalia bali. Hii ni mambo ya dini. Usikimbie dini bana. Au sio brother?
Kweli kweli.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Naitwa Ian. Ian.
Iya, niko hana hatia.
Niko salama.
Wewe uko salama kabisa. Iya, ni unaosemaje kuhusiana na Uislamu? Unaweza kuwa na swali la kutuuliza?
Sina swali lakini naheshimu dini yenu.
Unaheshimu sana. Na wewe ni mshirika wa dini gani?
Mimi ni Mkristo.
Kanisa gani?
Katoliki.
Katoliki, kanisa ya baba. Hivi ndugu yangu, Yesu alienda Katoliki?
Sikuwa hizo enzi lakini sijui.
Au kwa hizo enzi? Lakini katika Katoliki kuna kiongozi mmoja anaitwa Baba Mtakatifu. Ni kweli si kweli?
Ni kweli.
Mimi nataka nikudokeze kitu kidogo, 23:9 Mathayo.
Oh, tuko job eh?
Lazima ni hivyo hivyo, neno la Mungu linapita polepole. Hata Yesu alikuwa akitembea paka masokoni. Naomba usoge pande hii ili wanaopita waone hizi nyanya. Na mnapopita kina dada, karibuni sana, nyanya moto moto hapa. Soma andiko.
Zimetoka jikoni eh? Wala msimwite mtu baba duniani,
Wala msimuite mtu baba duniani aliyoko.
maana baba yenu ni mmoja aliye wa mbinguni.
Unasikia ndugu yangu, usimuite mtu baba.
Maana Baba ni Mungu wenu aliye mbinguni.
Na wewe kule Katoliki unamuita ule jamaa nani?
Baba
Haoni mnakosea kumuita baba? Maana baba ni mmoja aliyoko wapi? Alafu najua sala ya Maria.
Mbinguni.
Salamu Maria, umepewa neema, umebarikiwa wewe na Yesu mzao wa tumbo yako, Maria mtakatifu, mama ya nani?
Yote. Mama ya Yesu.
Mama ya nani pale?
Mama ya Mungu.
Mungu
Nilikuwa nataka kuona kama unajua.
anajua sana mimi. Maria mutheru nyina wa Ngai hoera ithuĩ ehia, ithe tiguo?
Ni ukweli.
Sasa mimi nauliza, Mungu anaweza kuwa na mama?
Ana. Ana si ndo alituumba.
Na mbona nyinyi Wakatoliki mnapatia Mungu mama?
Ya kwamba Maria ni mama yake Mungu.
Mariamu ni mama yake Mungu. Sasa niambie, kati ya Mariamu na Mungu nani anafaa kuheshimu mwingine?
Naona Mungu
Si ni Maria.
Aheshimu Mungu na amezaa Mungu.
Aheshimu Mungu.
na amezaa Mungu.
Amezaa
Mtoto mama aheshimu mtoto wake.
hapo hapana.
Si unaona pale mnachanganyikiwa kidogo.
Tunaona kidogo pale kuna kuchanganyikiwa kidogo.
Na ndio tunasema hivi 14:6 Yohana.
14:6 Yohana inasema hivi, 14:6 Yohana.
Ndio. 6 Yohana. Ndio.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Unasikia? Yesu niwe njira. Yesu ndiye njia, ukweli na uzima. Mundu ndangĩkinya kũrĩa matu-inĩ tigagia agerere harĩ ũ?
Kuri Yesu ama Yesu.
Kwa Yesu. Ina maana kama Yesu anaenda kanisani twende wapi?
Si twende kanisa.
Na kama Yesu anaenda kwa msikiti twende wapi?
Msikitini.
Tuangalie alienda wapi. 4:16. Ndugu mtazamaji, kunao wengi pia katika mtandao wanaumwa sana na ili andiko kana kwamba ni sisi tuliandika. 4:16 ni Biblia Luka iliandikwa na ikakauka na maelezo wakaandika, na sio Waislamu waliandika, ni wainjilisti wa Kikristo. Kwa hivyo tunapolitoa na kushikilia vile lilivyo, basi usiumwe. Ndivyo hivyo tu, mlitusaidia kutangaza dini. Soma.
Akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi ilivyokuwa desturi yake.
Ndio. Kama kumbe Yesu desturi yake ama tabia yake anaingia katika, unaijua sinagogi?
Sinagogi. I think ni msikiti.
You think.
Yeah.
Hebu tuangalie kwa Biblia hapo. Wafasirina wanasema ni nini?
Sinagogi Maana yake ni msikiti wa Wayahudi.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Tumetoa ile I think. Sasa bila kuthink, bila kufikiria, sinagogi ni nini?
Msikiti.
Kumaanisha Yesu anaingia ndani ya nini?
Msikiti.
Na ukimfuata Yesu itakubidi ukuwe nani?
Ukuwe ndani ya msikiti, ufuate msikiti.
Na ukifuata kule unakuwa dini gani?
Muislamu.
Kwa hivyo Yesu anataka wewe ukuwe nani?
Muislamu.
Uko tayari?
Labda nifikirie hiyo maneno.
Ufikirie hiyo maneno.
Juu msikiti naiona hapa na niko hapa kila siku ya soko. Ujui labda naweza tembea na niko huku Ol'kalou.
Ndio.
Na mimi nichambue chambue, nimeshika nichambue chambue.
Sasa wakati tunapoondoka, Yesu akikupa zawadi utachukua?
Naweza chukua.
Zawadi ya Yesu, si ndio?
Hata si naweza, nachukua.
Unachukua tu. 3:11 Luka, tuone kama atakuchukua tu. Anasema sina anza, atachukua tu. Roho safi tunampatia tu. Soma.
Inasema hivi 3:11 kitabu cha Luka mtakatifu.
Ndio.
Akawajibu akiwaambia, mwenye kanzu mbili na ampe asiye na kanzu.
Yesu anajibu anawaambia, mwenye kanzu mbili Yesu anasema ukiwa na kanzu ngapi?
Mbili.
Umpatie yule Unaijua kanzu?
ana. Naijua.
Gani?
Hii mavazi.
Yesu anasema tukupe Tukikupa ukivaa utakuwa nani?
kanzu. Mmoja wenu.
Unataka tukupe saa hii? Uko tayari?
Sai sai. Na ni slim sai. Sai si uko tayari.
So, nashukuru sana. Wewe umesema utajipanga.
Nitafikiria.
Utafikiria. Sasa mimi nakuombea Mungu ufikirie vizuri. Vile inafaa kufikiria.
Nikuwe wise. Nikifikiria.
Karibu sana. Tunashukuru sana kwa muda wako. Ubarikiwe sana.
Asante.
Haya haya.
Nataka kuuliza swali kama
kuna swali?
Kwa sasa sina swali. Kwa sasa.
Ana swali. So barikiwa sana ndugu yangu. Ndivyo hivyo. Ndivyo walivyo vijana, wamechangamka kabisa. Hapa ni sokoni na kuna challenges hapa, kuna wengine hapa ndipo Ukristo umekita mizizi Ol'kalou. Katika mji huu wa Ol'kalou kama ulivyouona msikiti hapo, wengi hakuna katika msikiti. Msikiti wenyewe mkubwa mzuri, lakini Waislamu siku ya Ijumaa wanasali Waislamu ambao hawajazidi 10. Pia tunakusalimu. Habari gani?
Yaani mimi niko jema.
Mimi naitwa Yusuf, wewe unaitwa nani?
Mimi naitwa Sina.
Sina? Wewe mwega?
Mimi ni mtalii sasa.
Sasa Sina. Umekuwa Muislamu?
Ai, hapana.
Kwa nini sasa?
Ni venye sijaipewa mavazi.
Au sisi tuko tayari kukupa. Tukikupa utasilimu.
Ai, wacha turemwe.
Unalemwa. Sasa wewe uko na swali la kuwauliza Waislamu?
Ai, mimi
swali yote ile tu ya kuuliza, yani jisikie free kuuliza.
Wewe unaenda kanisa?
Mimi naenda kanisa.
Unaenda kanisa gani?
Ya Wakorino.
Ngai uthiaga kurugaruga.
Ni sasa mimi ni mukaringaringa sasa.
Hiyo imeanza hapa Nyandarua County. Yesu hakuwa Mkorino. Unajua Wakorino kwanza ni sio dini.
Sio ya Wakorino hiyo.
Mkorino sio dini, ni swali. Unajua sisi ni Wakikuyu. Kusema Mkorino kiu ni kiuria ti dini.
Oh, by the way,
Ni kuria uroria Mkorino. Mwokozi ni Nina wewe ndio nasema ni Yesu, hao hawajui.
Yesu. Hawajui.
Maana dini yao ni Mkorino, Mwokozi ni nani hawajui.
Na mimi nawaambia Mkorino ni Yesu. Yesu ndiye Mwokozi.
Yesu ndiye Mwokozi. Ina maana kama Yesu anaenda msikitini twende wapi?
Wote twende huko.
Kama anaenda kanisani twende wapi?
Twende kanisa.
Hebu tuone Yesu alienda wapi? Hebu msomee Luka 4:16. Hapa ni Ol'kalou.
Huku ni ORK 18 town.
Ndio.
Tunaita 18 sasa hii ndio hii sasa hii mtaa.
Ndio mtaa yenyewe. Tuko na Sina hapa, anasema yeye ni yule wa kalengalenga ile Joshua Kiroga makita niye na nyumba yakwa yothe tũrĩtungatagĩra Ngai ona inyuothe. Soma andiko.
Akaenda Nazareti.
Yesu akaenda Nazareti.
Hapo alipolelewa.
Na ni hapo Nazareti Bwana Yesu alipolelewa.
Na siku ya Sabato.
Na siku ya Sabato Bwana Yesu
akaingia katika sinagogi.
Akaingia katika sinagogi
kama ilivyokuwa desturi yake.
Kumbe Yesu desturi yake na tabia yake anaingia katika
sinagoli.
Sinagoli, goli ni wewe. Sinagogi.
Sinagogi.
Unaijua sinagogi ni nini? Ni nini?
Hiyo ni temple.
Ni temple. Ulisoma? Hebu soma hapa kwa Biblia inasema ni nini?
Wayahudi.
Nini hapa?
Hapa kwa yote hiyo.
At the synagogue, msikiti wa Yahudi.
Kumbe Yesu anaingia katika sinagogi ambayo ni Wanaoingia kwa msikiti ni dini gani?
Msikiti. Waislamu.
Kwa hivyo Yesu anakuwa nani?
Mkikuyu. Ni Mkikuyu.
Huyu ndugu yetu kidogo ashaelewa, ukiona akileta michezo Yesu anaingia ndani ya sinagogi ambayo ni msikiti, na wanaoingia kwa msikiti ni Waislamu.
Ni Mkikuyu. Waislamu.
Kwa hivyo Yesu anakuwa Muislamu.
Ni Muislamu.
Na wewe leo sina, ukimfuata Yesu itakubidi ukuwe Uko tayari tukusilimishe saa hii?
Muislamu.
Sema bismillahi.
Hai, mimi sitaki. We.
Kwani unatoroka tena?
Hapana.
Unakataa kuwa Muislamu?
Hii mimi nataka kuwa wa nini?
Kuwa wa nini?
Nini huyu hii nataka kuwa Ni Mkristo sasa.
wa Kristo. 15:18 Wakorintho wa kwanza, baki huko shauri yako.
Sasa ni twende tukiendaga.
15:18 Wakorintho wa kwanza.
Inasema hivi 15.
Hiyo ni ujumbe tunawafikishia. Pia kila mama wako hapa, naona mama yetu anamnywesha mtoto wetu chai hapa. Huyu Muislamu bado huyu. Watoto wote ni Waislamu. So huyu ni wetu tu. Soma andiko.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo, waliolala katika Kristo wamepotea.
Kumbe Wakristo wamefanya nini?
Wamepotea.
Kwa hivyo wewe umefanya nini?
Nimeenda.
Wewe umeenda kabisa. So ndio hivyo, ujumbe umeshafika na ndivyo tunazidi kutembea katika dawa mitaani. Wengi wanapata pata na kufikiwa na ujumbe kama inavyostahili, kwa sababu tunaambiwa tufikishe ujumbe. Hayo ndio malengo yetu. Hii ni soko kidogo ya Ol'kalao iliyo karibu na msikiti wa Ol'kalao, na kama ulivyoona ujumbe unafika polepole kama ilivyokuwa desturi. Kwa hivyo kufikia hapa tutaweza kukomea hapa, tuweze kupanda katika sehemu zingine. Kwa hivyo cameraman, naomba tuweze kukomea hapo kwa sasa.